Mardhiya Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Mardhiya Online TV, ukweli umedhihiri na umedhihiri kweli. Karibu katika mfululizo wa kipindi chetu au vipindi maalum kuhusiana na ndoa. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman kama ilivyo, naye Alhabib Sheikh Hussein Hassan almaruf Sheikh Nyundo. Karibu sana umsalimi mtazamaji Alhabib.
Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Baada ya hayo maamkizi ni kwamba tunaendelea na kipindi chetu zaidi tukiwa tunaangazia vituko vya wanawake ambavyo kuna sehemu mbili, kuna vituko vya kheri na kuna vituko vya shari. Naam Alhabib, kipindi kilichopita tulizungumza katika vile vituko vya wanawake, tukasema hata umwambie vipi yeye bado tu anang'ang'ania katika hali na ukatufahamisha baadhi ya vitu vya kufanya. Unatuambia nini katika hili kwenye mfululizo wa kipindi chetu?
Tulisema kwamba ipelekwe dua kwa Allah tabaraka wa taala, na vizuri kwanza wapate ushauri kwanza, wawe wanapewa ushauri, yani vikao.
Naam. Mm. Mm.
Ikimalizia hapo bado tena na dua zinaendelea, bado mwanamke analeta vituko vya shari, basi kuonyesha wazi kwamba hii ndoa huyu haitaki tena, na kuwa haitaki ndoa, basi mwanamke usimlazimishe kuwa hataki ndoa, kwa sababu mwanamke akiwa hataki ndoa utakosa vituko vya kheri na utakosa yale mambo ambayo alikuwa akupe.
Mm. Tayyib. Mm. Naam. Mm. Mm. Tayyib. Naam.
Una maana unalazimisha, na penzi halilazimishwi, penzi ni hiari.
Ndio. Mm.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu anataka, anapotaka kuolewa mwanamke akaulizwa umeridhia.
Mm. Naam.
Sasa akiwa ameridhia, basi ile ridhaa ndio itakayokupeleka wewe uwe unashiba vile vituko vya mwanamke.
Mm. Tayyib.
Kuna watu wanashiba vituko vya wanawake, hali ya kuwa ndani ya nyumbani kwao kuna njaa, lakini wanashiba kwa kheri.
Naam. Kama vipi? Mm. Mm. Naam.
Na kuna watu wanashiba vituko vya wanawake kwa shari.
Tayyib.
Ina maana ndani hakukaliki, kashiba mtu, kachoka.
Mm. Mm.
Na kila mwanamke anamuona mbaya kwa sababu ya mwanamke wake yeye aliokuweko nyumbani ana vituko vibaya.
Naam.
Na ndio maana inatupa moyo wanaume kuongeza wake pindipo wake zetu watakapokuwa na vituko vya kheri.
Mm.
Unaona da, nikiongeza hapa itakuwaje? Na ndio maana Mungu akwambia ongeza, nikiongeza ili upate kuzidi kupata ile starehe.
Mm.
Sasa yule aliyofanya vya kheri, yeye akafanya vituko vya kheri, kumbe hakujua kwamba wewe ndo alokuwa akikuchochea kwamba uongeze, maana ndo unaona raha.
Tayyib. Mm.
Sasa utakapoongeza yeye anamsikia wakati mwingine mtu mwingine anapiga kelele, mwanamke mwingine
Mm.
anafanya hayo kwa sababu nimemtunza, kwa sababu watu wasione vimeelea, vimeundwa.
Naam.
Huyo anokuja umwambie kabisa asione kama vimeelea, vimeundwa.
Mm.
Anayefanya hayo kwa kuwa kaniona mimi mume nimefanya hivi, sasa hivi nimefanya hivi, mbona alipokuwa hivi hakumtaka?
Mm. Naam.
Kumbe vile vituko vinasaidia kwa mwanamke kutupa hamasa sisi wanaume tuzidi kupambana kuona raha kwa wanawake.
Mm. Naam.
Tunasema vituko vyenu vya kheri wanawake vinatusababisha sisi tujione vidume kweli.
Mm.
Vituko vyenu vya kheri vinatusababisha sisi tuone raha. Vituko vyenu vya kheri ndio tunapojigamba kama sie kweli mabwana.
Labda katika vituko vya kheri hivyo ni vipi ambavyo unavyovikariri na kuvikariri?
Vituko vya kheri ni vingi.
Mm.
Waweza kwenda kwanza, ukijua mwanamke ana vituko vya kheri, kila wakati kitanda chake katandika.
Mm. Mhm.
Unaona?
Tayyib.
Kiko safi. Huwezi kukuta kwa chumbani kwa watu wazima wanalazwa watoto.
Mm.
Watoto wana chumba chao, na kama mdogo basi anahifadhiwa vizuri, hawezi kuchafua ndani ya nyumba. Chumba kila wakati kinanukia udi.
Naam.
Na sio kwamba lazima kila wakati, lakini anajua mume wangu hapendi harufu mbaya, nataka isikie harufu nzuri.
Mm. Naam. Tayyib.
Kwa hiyo wakati mwingine hata unapokuweko kwenye mambo yao ya siku huwezi kumjua mtu kwa kutokana na vituko vya kheri.
Mm. Tayyib.
Mwisho unaweza ukasema vipi pahala fulani panaendeka?
Mm.
Unaambiwa hakuendeki bwana, kibali hakuna.
Tayyib.
Mbona dalili sizioni? Maana kazoea vile vituko vya shari.
Mm.
Ikiwa tena hivyo tena mtu awe mchafu, awe hatabulikani, awe tena ndo nini, tena ndo imekuja kama kimila sasa.
Naam. Mm.
Ukiniona hivi ndo ujue kama ndo mambo mabaya.
Hmm.
Sasa tena ndo patakalika hivyo.
Tayyib.
Allahu Akbar. Kwa hiyo unaonekana bado kuna watu hawajaelewa vituko vya kheri kama vinatengeneza penzi kubwa ndani ya nyumba.
Mm. Mm. Tayyib. Mm.
Kwa hiyo wajue kwamba wanaume tunafurahia Na wanawake ndio mnapokaa kwenye ndoa, vitumieni vituko vya kheri.
Naam.
Unakuta kitanda katandika, unakuta asmini. Allahu akbar. Sio asmini jina. Asmini sio ukafikiria jina la mtu.
Naam.
Unazikuta asmini za kuchanua mbali, zilokuwa hazijachanua mbali, zinachanua wenye kitandani.
Tayyib.
Allahu akbar.
Naam.
Subhanallah. Unakuta anajitahidi mwanamke. Kuna vilua.
Tayyib.
Kuna viku, si vistaji tena sitavimaliza.
Viku ni nini viku?
Kuna viku vya aina mbili, vikuba na vikuku.
Aha. Vikuba na vikuku.
Kwa hiyo unaweza ukakata ukasema viku. Sasa ukisema viku, mtu umembabaisha. Viku nini? Vikuba na vini?
Lakini kwamba kuna baadhi ya wengine wanafahamu vikuba hivi na wengine hawafahamu labda hivi, utufafanulie na hivi vikuku, wasifikirie labda vikuku vya kawaida unazungumzia.
Wakaja wakafikiria vikuku vidogo vidogo, chicken.
Taban.
Sio vikuku chicken. Ni vitu ambavyo vya mapambo, vitu ambavyo vinampelekea mwanamke ajisikie na mwanamume achoke kutizama wale watu ambao walikuwa hawana maana. Vinawekwa chini ya miguu, navyo hivi vinauzwa, vimo madukani na wao wenyewe wanajua vinakouzwa.
Tayib.
Kwa hiyo lazima hivi wanavitafuta, na viko vile ambavyo vinatumia vya kutungwa na vinatumia vingine vya cheni.
Tayib. Lakini kuna wengine wanatoka navyo nje alhabibi, baba chini ya mguu.
Sasa hii tunazungumza vyetu sisi vya ndani, vya vituko.
Ha. Tayib.
Sasa ukiwaona watu wanasema ukhti yule, ukhti, lakini huyo ukhti huyo anavaa.
Tayib.
Huyo ukhti huyo hutokezea muda akavaa vikuku vyake
Ulisema pale kwamba visije vikatoka nje vikawa vinatafuta nini Tayib.
mtama.
Kwa
Kwa hivyo ndani hivyo anavaliwa shekhe viwili mguu mmoja au vitatu mguu mmoja, na huku vitatu mguu mmoja sita, atengeza kimoja huku viwe saba witri. Vinakwenda kwa witri navyo vile.
Unaonekana unavaliwa sana alhabibi.
Tena hizo siri za ndani ya nyumba shekhe. Unanifahamu?
Tayib.
Hizo siri za tena usiulize ukanipekua mimi.
Ndani ya nyumba. Naam.
Lakini nazungumza hiyo hali ilivyo ili kutengeneza mambo yetu ndani ya nyumba.
Tayib.
Sawa?
Naam.
Vikuku na vikuba.
Tayib.
Hivi vikuba tena vina kazi nyingi, hatuwezi kuvitaja kazi zake nyingine.
Tayib.
Kazi zake nyingi. Kwa sababu navyo vile vinapamba.
Miongoni mwa labda kwa kazi hizo.
Kupamba bustani.
Tayib.
Bustani ya kwenye nyumba inapambika uzuri. Ukikuta pale mwenyewe kwenye bustani, ukikuta kikuba unasema alhamdulillah, mashaallah, mke wangu anajua kufanya vitu.
Tayib.
Sasa hata kama mna njaa ndani ya nyumba, vile vituko mnaweza mkashiba vya kheri.
Tayib.
Uongo bwana?
Kabisa alhabibi.
Na ikiwa kuna maarifa yote yanakuja.
Tayib.
Lakini leo watu ma stress chungu mzima, halafu ndani ya nyumba ugomvi. Sasa hii litaskunu ilaiha itapatikana wapi ili watu waweze kutulia? Hawataweza kutulia.
Naam.
Ndio unakuta wanaume mapepe, maajali yanakuwa mengi.
Naam.
Unajua ajali zinatengenezwa na wanawake majumbani. Ajali mabarabarani baadhi yao zinatengenezwa na wanawake nyumbani.
Hapa. Silijui hilo alhabibi.
Basi mtu kashatiwa mashaka na mkewe, anapita akisema peke yake, atanikoma huyu. Mimi pesa zangu zote nilizotoa na mapenzi ninayomfanyia, halafu leo anakuja kunikataa, halafu leo anakuja kunifanya hata habari hana, anakujitia tayari tukishamaliza.
Tayib.
Unaona?
Na hapa kidogo tutatoka tukasema ajali za wanaume yani kwamba mwanamume ukiona kalazwa hospitali yeye sababu yake ni nini?
Yeye ndo maajali hayo njiani. Lakini mwanamke akiwa kalazwa hospitali, basi mtizame sana, mapenzi ndio yanawalaza mengi wanawake.
Wanawake. Lakini wanaume wao ni ajali.
Lakini kuna age. Usije ukamkuta bibi kizee ukasema mapenzi.
Tayib.
Kuna age.
Kwa nini alhabibu ukasema usije ukamkuta bi kizee?
Kizee tena na mapenzi gani ya kumshtua kiasi hicho mpaka akalazwa?
Ala.
Lakini kuna age za kuchemka, ile mapenzi yanachemka, damu inachemka na mapenzi yanachemka.
Tayib. Tayib.
Sasa yule na akafika pahala kapenda pahala sasa, alafu kapigwa na chini, maneno ya vijana. Sasa unasikia mimi naona kama kizunguzungu, naona kama pressure. Mara utasikia Saleh ataniua, anakutaja. Anakutaja, kumbe wewe muuaji.
Subhana.
Unaona kazi hiyo? Kumbe ulikuwa hujachukuliwa na askari hapo hapo.
Tayib, asante sana. Ama kwa hakika mada ni moto, mada ni nzuri kuhusiana na vituko vya wanawake. Lakini kama tulivyosema, tunazungumzia vituko vya wanawake na baadaye tutakuja tutazungumzia vituko vya wanaume. Maana wasije wakasema kwamba Sheikh Nyundo ndo kawaida yake, kazi yake kutusema sisi tu.
Hapana, sisi hatuogopi kwa sababu sisi tumewekewa ndo wajibu wetu tuwaambie wao.
Na naam, kwa nini?
Wakikaa sawa wao, Basi na sisi tutapata nafuu. Si kama sisi hatuna yetu.
Tayib.
Yetu tutazungumza tu.
Asante sana, yetu tutazungumza.
Kabisa.
Asante sana. Basi hatuna la ziada kwa leo, tukutane kipindi kinachofuata biidhnillah tabaraka wa taala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, halikadhalika kuweza kukushukuru wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo, pamoja na cameraman wetu au director Bwana SDK, na bila kumsahau mkurugenzi wa Mardhiya Online TV Sheikh Salim Mardhiya, Sheikh wetu Hussein Hassan Nyundo, naye tunamshukuru kwa kuwa pamoja naye.
Inshallah.
Tukutane mara nyingine.
Barakallah.
Aliyekuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamama na Habib.
Ya tamama. Inshallah.
Hello handsome boy, how are you?
Hello, hello. Fine now.
Asante.
Asante. Shukrani.